Dulla Makabila na Seven Media mahakamani kumzungumzia vibaya Platform, ambapo baada ya mwanamuziki wa Singeli Dulla Makabila kutoa kauli ambayo mwanamuziki wa Bongo Flava Platform ni kama imemtia hasira kwa kumchafua bila kujali ni utani au la. Ameiambia Media 7 Media ambayo ndiyo ilifanya mahojiano naye pamoja na Dulla Makabila watapata barua kutoka kwa mwanasheria wake na watakutana mahakamani, ambapo Platform ameweza kukasirika baada ya Dulla Makabila wakati anafanyiwa interview na Seven Media akidai kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wanaimba nyimbo na wameridhika kwa kuwa wanapata mademu. Kwa mjibu wa Dulla Makabila, katika wasanii ambao aliweza kuwataja basi ilikuwemo na msanii chipukizi ambaye ni Platform, ambapo Platform aliweza kutajwa kama ni wale ambao wameshaimba na wameridhika kwa kuwa wanapata mademu, kauli ambayo ilikuwa ni kama ya utani kwa kuwa toka awali alikuwa ameshaanza kuwatania watu wengi ikiwemo wachekeshaji, lakini baada ya kuyapata maneno hayo na kusikia maneno yatamka hayo, Platform aliweza kuwajulisha kwamba Dulla Makabila pamoja na Seven Media ambao walikuwa na mhoji Dulla Makabila watapata barua kutoka kwa mwanasheria wake, lakini baadaye wakishapata watakutana mahakamani kwa kumchafua, kwa kumuita kwamba yeye amesharidhika na maisha ya mziki, hivyo kwa kuwa anapata mademu haoni shida tena kuweza kukazania mziki. Dulla Makabila alikuwa anatoa maoni yake hayo kuhusiana na wasanii tofauti tofauti wakiwemo wachekeshaji, lakini na hata wale wa Bongo Flava, kwa kudai kwamba wasanii wengi wa Bongo Flava wanaridhika na vitu vidogo sana, akiwemo Platform anaridhika kwa kuwa anaona anapata wanawake, hivyo haoni kama kuna sababu ya kuendelea kukazana na mziki, na ndipo ambapo akaweza kuwaburuza mahakamani Dulla Makabila pamoja na Seven Media ambayo inamilikiwa na Baba Levo.